Asante kwa kuchagua Special 4u TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.
Yes, mtazamaji wa S4U TV, leo ni siku nyingine tumeungana hapa kuwaletea mambo mawili matatu ambayo yamefanyika, na of late tumeona nipe nikupe katika mitandao ya kijamii pale Wakenya na Watanzania wanapotupiana maneno. Ni kuhusu jambo ambalo lilifanyika just some days ago wakati Martha Karua na Willy Mutunga walidipotiwa pale wakienda kusikiza kesi ya Tundu Lisu. Saa leo nimeungana na mwenzangu hapa Jack Special ili kuweze kuchambua hali ya taifa, hali ya Umoja wa Afrika Mashariki, kwa sababu tunajua sisi kweli ni watu wa moja, ni watu wa baba mmoja, yani ni watu ambao tumeshirikiana kwa miaka mingi. Kwa hivyo Jack Special, vipi lakini?
Mimi niko poa kabisa.
Yes, so kuna huu mvutano wa nipe nikupe hapa kati ya Wakenya na Watanzania.
Yeah.
Sijui kwa muonekano wako wewe unaonaje?
Kwa maoni yangu hasa mimi nikizungumza kuhusiana na issue, kwanza nianze kwa kusema kwamba we are one.
Yes, kabisa kabisa.
Sisi ni wamoja. East Africa ni moja, utofauti ni kitu kimoja tu politically. Lakini we are all the same.
Yes.
Tunakula ugali, wanakula ugali.
Yeah.
Tunakula mandondo, wanakula mandondo.
Kweli kweli.
Chapo chapo, chipo chipo.
Kweli kweli kweli.
So we are same. Tunachokula ndicho wanachokula, tunacholima ndicho wanacholima.
Yes.
Kwa hiyo kwenye upande kama huu hapo naweza kusema ni sawa, tuko sawa kabisa. Wana rais, tuna rais. Although tofauti ndio hiyo nimekuambia politically, kwamba first of all nikisema political, wao vita vyao vya kisiasa vipo katika kupigania kuondoa chama.
Yes. Oh, okay.
Sisi huku Kenya vita vilivyopo huku ni kupigana kuondoa mfisadi.
Kwa hivyo hiyo ni kumaanisha kwamba vyama pale Tanzania viko na uzito sana kuliko hapa nchini Kenya.
Si kwamba vyama pale vipo na uzito sana, ila chama kipo na uzito sana. Nazungumzia CCM.
Chama chenye, oh, chama tawala chenyewe.
Chama tawala. Sasa unaona kutoka kilipoanzishwa mpaka wa leo hii bado ni CCM inatawala.
Okay. Yes. Aha.
Sasa kutokana na CCM kuendelea kutawala, sasa wao wanapigana ili kuweza kuondoa kile chama, ili kufanya mfumo wa vyama vingi multipartism iweze kufanya kazi kweli, kwamba chama chochote kinaweza kuundwa kwa wakati wowote na kikatawala katika taifa la Tanzania.
Yes.
Here in Kenya we saw TANU, I mean KANU.
KANU.
They had TANU before.
Well, in Tanzania they had TANU.
Yes.
Hapa Kenya ndio tulianza na KANU.
KANU. Kwanza unaona ukaribu uliopo.
Kweli.
KANU, TANU, K na T.
Ni jina tu ya nchi. Yeah.
Yes, ni K na T.
Yes.
Unaona Tanzania walipoanzisha chama hicho mwaka wa 1977, huko nyuma kabisa, mpaka wa leo bado ni CCM inatawala.
Aha.
Sasa Chadema ni chama ambacho kina nguvu kubwa sana kwa saa hii.
Ah.
Vyama vilikuwa vingi,
So kikweli ni kwamba kwa sababu mi nakumbuka wakati tu tuliweza kutoa chama madarakani, chama ambacho kilikuwa kimekaa madarakani kwa muda mrefu, ilikuwa mwaka 2002 wakati tulitoa KANU na kina NARC Kenya wakaingia uongozini.
ni chama kimoja. Yeah. Na wakina Kibaki wakaanza kazi and then
Exactly. So sasa unasema mahali tulipokuwa 2002 ndipo sasa Tanzania ipo.
Tanzania iko, yes, back then which is not good.
All right.
Na naweza kusema kwamba wao baada ya kuona kwamba that time kulikuwa na vyama ambavyo vilianzishwa vilikuwa na power sana, lakini ukisoma historia, wale waliokwenda kutengeneza hivyo vyama ambavyo vilienda kutengenezwa zilikuwa ni mapuppets from CCM.
That's so good. Yes.
So kwenda kuharibu chama ambacho ni cha upinzani kabisa ambacho kilikuwa na nguvu. Kwa hiyo wale mapuppets wakaenda kuanzisha chama ambacho kilikuwa kinasapotiwa na government kifedha.
So ndio ile wanaziita projects tu za serikali tu.
Yeah, same to here as we see now, Morara na
Morara Kasmuel
Kasmuel kwamba watu wanasema ni project ya government.
ni project, kwa hivyo wanasapotiwa tu na serikali.
That wale wanatakiwa wanaingia pale kuja kupunguza kura za upinzani, kwamba kuna wapinzani pale. Umeona? Sasa Ndo kama hao, hizo ni project.
Mm.
Sasa tukienda pale Tanzania na Kenya, utofauti mkubwa, we are all the same, we are same, different, maybe politically, yes, that is politically, kwa sababu ukiangalia upendo, wote tuko na upendo.
Mhm. Mm. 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 Ni hiyo politically tu. Ah. Mhm. Mm. Kweli.
This is jokes, hakuna kitu serious hapa mimi naona.
Yeah. Yaona ni vita vya kimitandao tu.
Ni vita vya kimitandao, utani mwingi.
Lakini wale watu wakakutana face to face, watu wazuri sana.
Ni marafiki wazuri sana.
Mm.
Tanzania wanakuja Kenya, Kenya inaenda Tanzania, but usiweke Uganda hapo.
Mm. Kweli.
We all the same, East Africa is Uganda nini make Muhoozi anaweza kaingilia hii vita.
Yes. Mhm.
We are not talking about Uganda, although hata kuna mwanaharakati wa Uganda pia unasema pia na yeye alikamatwa pale Tanzania na akafanyiwa vitendo vya ajabu.
Mm. Mm.
We are not talking about that, but we are talking about East Africa, and then now we specialize in Kenya and Tanzania.
Mm. Yes. Yeah. And Tanzania.
So Tanzania ukiangalia kwa undani kabisa na Kenya tunatofautiana, wao wanapigana.
Mm.
Kwa hiyo nowadays akili yao ni kuweza kutoa green, the green one, which is the CCM.
Chama. Yes.
And then here in Kenya chama chochote kimeshaingia. Ukiangalia kwa mfano chama cha UDA, chama cha UDA hata hakuna mtu alifikiria kwamba kuna hicho chama kitaibuka na kichukue urais.
Mm. Mhm. Kweli. Kweli kweli.
Yeah. So, lakini chama ni chama tu, ni njia ya kupita, lakini kufika katika ile eneo ambayo unataka kufika, that place, ukifika pale unafanya nini?
Mm. Mm. Kweli. Kweli kweli. Mm.
Watu wanataka kuona unafanya nini, na ukifanya kitu, je, kinainufaisha Kenya?
Mm. Mm.
Hakinufaishi, basi hatukutaki wewe.
Mm.
Na ndio maana nowadays unaona kampeni inaanza sana ya kuhusiana kwamba one term, one term.
Yeah.
Sasa ukiona Kenya imepiga one term president, Tanzania itakuwa na miaka kama 100 hivi kuweza kufika, kwa sababu lazima wafikie hatua sasa kuweza kutoa hiyo chama ya CCM and then ikuwe chama vyama vingi sasa, chama chochote kinaweza tawala, and then wafike waanze kupigana sasa na watu kwamba hawa watu hawatufai, huyu ni mfisadi, and then waje sasa wafikie one term kwamba
Hujatekeleza. Ah. Mm. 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 Mhm. Mhm. Yeah. Yeah. Mm. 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 Na pia kikubwa pia itabidi wafikie mahali ambapo wanaweza pia badilisha katiba ikaweza kuruhusu mambo mengine ya kidemokrasia.
yeah, sure, yeah,
Vile Kenya pia tulibadilisha katiba yetu mwaka 2010 na tukaweza kuaccommodate a lot of democratic views, kuoneshana kwamba kuna uhuru fulani tulipea expression ambao ulipatiwa kila mtu, media zikakuwa ready kufanya kitu chochote.
uhuru, freedom of expression, yes, yeah, ziko free ku air anything
So pia Tanzania inafaa ifikie ile level yenye.
ile level, as long as wewe si msaliti wa taifa lako, unatetea taifa lako, unaweza kufanya chochote kuweza kuisaidia taifa.
Yes. Mm.
Kila Mkenya, kila Mtanzania ni mtu wa taifa lake, kila mtu anategemea na taifa lake gani anatoka. So wewe ukikosoa, kama ni president, kama ni any politician, ukubali kukubalika, kupigiwa makofi, lakini pia ukubali kukosolewa na kutakiwa kuondoka.
Mhm. Mhm.
That is politics.
Mhm. Kabisa kabisa.
Yeah. So mimi nadhani sina mengi. Kwa kifupi tu hayo nimeyoyaeleza yana msingi mkubwa sana, ila tu kitu kingine nizungumze kwa 254, demokrasia ipo, freedom of expression iko, lakini utekelezaji bado.
Kweli, na kikubwa kwetu sisi ni kusema kwamba East Africa ikiwa kama jumuiya ya Afrika Mashariki, sisi sote ndugu, hakuna haja ya uhasama huu mwingi wenye unaonekana, lakini niko na imani kwamba kuna mengi ambayo yanatuleta pamoja kuliko yale ambayo yanatutenganisha.
Yeah. Sure.
Ni hayo kwa sasa. S4U TV wenu hapa DM Flick.
Jack Special.